Hii ni ishara ya kwamba mnazaa. Hongereni. Twende. Bado na kizazi kilichobebwa kingine kinakuja huko. Tuendelee. Uwanja tunajaza huu. Njoni, njoni, njoni. Wazazi wananiambia hawajasikia makofi yenu yakirindima vile wanavyotaka. Piga kofi wasikie kwamba tulikuwa kwenye kambi nzuri. Hey.
Pata pigo la kinanda. Pigo la kinanda. Haya, subiri, pigo la kinanda, tusipige. Chwa, chwa. Hiyo. Chwa, chwa. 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 Nyanyua mkono juu. Nyanyua mkono hewani. Chwa, chwa. Nyanyua. Chwa, chwa. Chwa, chwa. Chwa, chwa. Chwa, chwa. Chwa. Haleluya! Hebu tuwapungie wazazi mkono. Haleluya! Haya, tunakwenda kuimba wimbo mkuu, wimbo wetu mkuu ambao tulikuwa nao kwenye mikutano yetu. Sasa ni zamu ya kuimba wimbo wetu, na tuimbe kwa ustadi, wazazi watuone.
Niwe tayari ajapo niupeleka juu. Sema Yesu aja kutupeleka juu. Na niwe tayari ajapo kunipeleka juu.
Haleluya! Fungu letu kuu, 1, 2, 3.
Kwenda kwa ajili ya watu. Nitume mimi.
Asante kwa fungu zuri. Jamani wazazi, mnasemaje?
Amen.
Basi niwaombe wote tusimame tupate ombi la pekee.
Tuombe. Asante Mungu kwa upendo wako, wema wako na ulinzi wako. Masaa tunapofungua kipindi chingine, Mungu naomba uwe nasi, utulinde, utuongoze, utubariki, tusikilize, tumsikilize mwalimu mwanzo mwisho, hata tubariki, utuongoze, tuendelee kulihimidi jina lako. Kiama katika jina la Yesu Kristo, amina.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Asante kwa wimbo kwa mtoto aliyeomba ombi zuri. Wazazi, mtoto umleavyo ndivyo
Akuavyo.
samaki mbichi mkunje, mkavu ana kiraka. Hey, sasa nataka wale watoto wa miaka 0 mpaka 3, wale wa miaka 0 mpaka 3 kwenye programu yenu, karibuni. Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Rafiki wa Mungu ni nani? Rafiki wa Mungu ni mtii. Rafiki wa Yesu ni mkarimu. Rafiki wa Mungu ni nani? Rafiki wa Mungu ni mtii. Rafiki wa Mungu ni mwaminifu.
Tunaingia programu nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu miaka 0 mpaka miaka 3 tumejifunza programu ya kuwafundisha upendo wa Yesu. Wameweza kutambua upendo wa Yesu ulivyo na wameweza kutofautisha kati ya upendo wa Yesu na upendo wa mwanadamu. Tuna chombo hiki hapa kinawakilisha upendo wa Yesu na tuna chombo hiki hapa kinawakilisha upendo wa mwanadamu. Lakini tuna mwanadamu yeyote anahitaji upendo. Tunapohitaji upendo, tunapoomba upendo kwa Yesu, unaweza ukachagua unaomba kwa Yesu au kwa mwanadamu. Lakini tunapohitaji upendo wa Yesu, tukichota upendo wa Yesu kadri unavyouhitaji, unaweza ukachukua kwa namna upendavyo, kwa namna unavyouhitaji. Lakini upendo wa mwanadamu, tukirudi kwenye upendo wa mwanadamu, upendo wa mwanadamu huu wenyewe inafika hatua upendo unaisha. Kadiri tunavyouhitaji upendo, itafika hatua utaisha kwa mwanadamu. Hivyo watoto wetu wamejifunza habari ya upendo wa Yesu kwamba upendo wa Yesu ni mkubwa, ni mkubwa, na upendo wa Yesu hauishi. Lakini upendo wa mwanadamu unafika hatua unaisha, na hatimaye hatuna namna ya kupata tena upendo kwa mwanadamu.
Hivyo basi watoto wetu wamejifunza kwamba tunatakiwa kuutegemea huu upendo wa Yesu, maana upendo wa Yesu ndiko uliko mwingi kiasi kwamba upendo wa Yesu hauwezi kuisha. Na hivyo wakaimba wimbo wao mzuri wa upendo wa Yesu ni mkubwa, ni mkubwa, lakini upendo wa mwanadamu ni mdogo, na hivyo upendo wa mwanadamu unaisha. Hivyo mzazi endelea kumwelekeza mtoto kutambua kwamba upendo wa Yesu ni mkubwa na hauishi, lakini upendo wa mwanadamu ni mdogo na unafika hatua una kikomo. Bwana awabariki.
Katika darasa letu pia tumejifunza stadi za kazi au kazi za mikono. Mnayoyaona haya hapa yametengenezwa na mikono ya watoto wenu 0 hadi 3, lakini ni kwa kutumia pin, manila au unaweza kutumia karatasi ya elimu ya kawaida pia na gundi. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali waga, hata tukienda kwenye makongamano tunashauriwa kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo kama mtoto anapenda kuchora, kuna picha zimechorwa huko na madarasa mengine. Kama anapenda kufanya stadi za mikono, msaidie, muwezeshe ili aweze kukuza kipaji chake.
Asante. Miaka 0 mpaka 13. Waambie jinsi upendo wa Yesu ulivyo mkubwa. Twende pamoja. Sikiliza, upendo wa Yesu ni mkubwa.
Imenoga. Imenoga.
Imenoga haijanoga.
Huo upendo wa Yesu mkubwa.
Upendo
wa Yesu mkubwa, mkubwa.
Upendo
wa Yesu mkubwa, mkubwa.
Upendo
wa Yesu mkubwa, mkubwa.
Upendo
mkubwa.
Na wa watu
mdogo, mdogo, mdogo.
Na wa watu
mdogo, mdogo, mdogo.
Na wa watu
mdogo, mdogo, mdogo.
Na mwisho
utoweka kabisa.
Upendo
wa Yesu mkubwa, mkubwa.
Upendo
wa Yesu mkubwa, mkubwa.
Upendo
wa Yesu mkubwa, mkubwa.
Upendo
mkubwa.
Na wa watu
mdogo, mdogo, mdogo.
Na wa watu
mdogo, mdogo, mdogo.
Na wa watu
mdogo, mdogo, mdogo.
Na mwisho
utoweka kabisa.
Wow! Upendo wa watu unafanyaje? Unatoweka. Sasa miaka 4 mpaka miaka 6 watatuambia namna ambavyo kulikuwa na safina na majitu mengine yakitusaidia. Twende.
Sisi
tumejifunza habari za mzee Nuhu.
Sisi
tumejifunza habari za mzee Nuhu.
Sisi
tumejifunza habari za mzee Nuhu.
Moja.
Nuhu alikuwa ni mtu mwaminifu kwa Mungu. Dunia nzima ilizama kwenye uovu.
Mungu alimwambia wanyama walio safi waingie saba saba na wanyama wasio safi waingie wawili wawili.
Watu walioingia kwenye safina ni 8 tu. Mwishoni Mungu awaahidi kutoiangamiza tena dunia kwa maji, hivyo anawapa upinde wa mvua kama kumbukumbu ya ahadi hiyo.
Haleluya! Haleluya tena. Twende na Nuhu. Twende na Nuhu alivyojenga safina. Turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma pale kwenye nafasi yetu pale. Turudi pale nyuma kwenye nafasi yetu. Nuhu alijenga safina, haha, watu wakamcheka. Twende. Alijenga safina.
Watu wote walimcheka. Alihubiri sana na kuingia safina walipata. Mvua ilinyesha, mvua ilinyesha, siku 40 mvua ilinyesha. Wakapanda juu ya milima wakadumu, wakapanda juu ya nyumba, wakapanda juu ya magogo. Wanyama wote waliingia, simba, tembo na twiga pia, wote ndani salama, tuna mlango ulifungwa na Mungu. Mvua ilinyesha, mvua ilinyesha, siku 40 mvua ilinyesha, wakapanda juu ya milima, wakapanda juu ya nyumba, wakapanda juu ya magogo. Mvua ilinyesha, mvua ilinyesha, siku 40 mvua ilinyesha, wakapanda juu ya milima, wakapanda juu ya nyumba, wakapanda juu ya magogo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni wale watoto wa miaka 7 mpaka 9 wanatuambia umuhimu wa makambi.
Kila wakati najiuliza, mbona sifanikiwi? Nikipata mshahara mwezi haujaisha, pesa imeisha. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Baba, baba, nimefukuzwa shule kwa sababu hamjalipa ada ya shule.
Hebu nitokee hapa. Tangu jana nimekwambia hivi, sina pesa.
Sasa mimi nitafanyaje?
Baba, baba, nguo zangu zimechakaa. Hizi hapa, nunulie nguo zingine za kwenda kusalia.
Hebu niache kidogo. Sina hata 50 mbovu.
Sasa siendi kanisani.
Acha. Nenda.
Baba, baba, lini tutaenda bichi? Rafiki yangu juzi alienda bichi.
Oho, mmeanza, mmeanza, mmeanza. Bichi, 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 bichi. Hakuna bichi Hapa.
Sasa baba, mimi nitafanyaje? Sasa tutafanyaje? Baba kakataa kutupa mahitaji yetu.
Twende wote. Baba, kwa nini umetukubalia mahitaji yetu?
Nimewaambia hivi, sina pesa.
Sasa baba, sisi tunafanyaje?
Mbona tangia asubuhi nilikuwa nasikia makelele? Ngoja niende. Jirani, mbona tangia asubuhi nilikuwa nasikia makelele?
Jirani, ni makubwa.
Oho, makubwa gani?
Kila nikipata mshahara, mwezi haujaisha, pesa imeisha.
Jirani, mifuko yako imetoboka.
Mifuko imetoboka.
Afu nyie, jirani, mbona mifuko haijatoboka?
Jirani, unatoaga zaka na sadaka?
Oho, hata siku moja.
Oho, tatizo linaanzia hapo. Hebu tusikilize Biblia inasemaje.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mwaniibia mimi, lakini nyinyi mnasema tunakuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu.
Nyinyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Sisi darasa la msingi kwa pamoja tunasema
Washiriki, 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 turudishe zaka na sadaka.
Wazazi na watoto pia mnatakiwa mtoe sadaka. Sasa tutatoaje? Embu sikiliza. Wazazi mnaenda kununua mboga mboga nyumbani kama vile mchicha, spinachi na bamia. Mnapaswa mtupatie sisi hizo kazi tukazifanye, tukalime mboga mboga nyumbani, alafu hizo pesa mtakazoenda kununua mboga mboga mtupatie sisi tukatoe zaka na sadaka. Amina.
Amina. Lakini je, zaka na sadaka ni nini?
Je! Zaka ni 1 ya 10 la pato lako. Sadaka ni shukrani kwa Mungu.
Hey, twende na makambi. Sogea nyuma kidogo. Subiri kwanza mwalimu tafadhali. Subiri kidogo. Sogea nyuma. Sogea nyuma kidogo tafadhali. Sogea nyuma jamani. Tulijipanga mpaka pale. Hapo wanatupiga picha tuonekane video mbali. Hey, sasa sogea nyuma. Sogea nyuma. Aha, haya. Tuambie sasa.
Watu wanasema kwamba
Zipo sikukuu nyingi katika mwaka, sisi tunasema kwamba ipo sikukuu moja katika mwaka,
lakini na hiyo ni nini?
makambi, Makambi, makambi.
Aha. Nini hiyo?
Ya vibanda tukumbuke sote la Muumbaji wetu.
Agizo na ni nini?
Makambi, Makambi, Makambi.
Aha. Nini hiyo?
Sikukuu ya vibanda tukumbuke sote la Muumbaji wetu.
Agizo
Wapendwa, naomba tukumbuke tunapokuja kwenye sikukuu hii tusije mikono mitupu, bali tuje na sadaka kwa Bwana aliyetufikisha mwaka huu salama. Amina.
Amina. Makambi.
Nini?
Makambi.
Ah.
Makambi.
Nini hiyo?
Sikukuu ya vibanda tukumbuke sote la Muumbaji wetu.
Agizo Na hiyo ni
Makambi.
Nini?
Makambi.
Ah.
Makambi.
Nini hiyo?
Sikukuu ya vibanda tukumbuke sote la Muumbaji wetu.
Agizo Na hiyo ni
Makambi.
Nini?
Makambi.
Ah.
Makambi.
Nini hiyo?
Sikukuu ya vibanda tukumbuke sote la Muumbaji wetu.
Agizo Na hiyo ni
Makambi.
Haleluya! Haleluya tena. Haleluya tena. Ya mwisho.
Amen.
Haya. Tunaendelea sasa miaka 10 mpaka 14. Tukianza na idara ya afya. Twende miaka 10 mpaka miaka 14. Twende na idara ya afya. Baada ya idara ya afya watafuata.
Bwana Yesu asifiwe washiriki. Programu yangu inasema mimi ni mtu wa thamani kwa maana Mungu ameniambia kupitia Biblia ya kuwa ameniumba kwa mfano wake. Je, mnaniona?
Kwa mfano wa Mungu aliniumba mimi nikiwa mkamilifu na ninapendeza. Je, mnaniona?
Mungu aliniumba kwa mfano wake, akanipatia zawadi ya mwili huu, nami napaswa kuutunza.
Katika kuutunza mwili wangu, mimi nimechagua kuutunza mwili wangu kwa kuupa ulinzi na kuuthamini kama Mungu anavyonithamini. Je, mnaniona?
Sisi ni wavulana. Ni wavulana. Wavulana.
Sisi hapa ni wavulana. Kuwa wavulana ni zawadi tosha kutoka kwa Mungu.
Zawadi Na katika dunia hii
Wavulana ni bidhaa adimu sana.
Hivyo tunapaswa
Sisi hapa ni wavulana. Kuwa wavulana ni zawadi tosha kutoka kwa Mungu. Katika dunia hii wavulana ni bidhaa adimu sana.
Hivyo tunapaswa kujilinda.
Mimi nimechagua kutunza mwili wangu kwa kuvalisha vizuri na kufunika mambo yangu. Je, mnaniona?
Mimi nimechagua kuutunza mwili wangu kwa kuwa hii ni zawadi ya pekee kwangu, na kamwe sitoruhusu mtu yoyote kunishikashika sehemu yoyote ya mwili wangu, hasa ni sehemu ya matiti yangu.
Sehemu za siri mwilini mwangu ni sehemu ambazo Mungu ameziumba kuwa siri na hazipati mtu yoyote kuzigusa au kuziona.
Mimi hapa nimeamua kulinda mdomo wangu, nimeamua kulinda mwili wangu kwa kulinda mdomo wangu na kuacha kunena maneno ambayo hayampendezi Mungu, kuto kujilisha chakula ambacho hakimpendezi Mungu na kuto kufanya matendo ambayo sio mahitaji yake.
Kwani mnanijua? Huu ni mwili wangu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Si mali yangu,
Lakini ni zawadi yangu. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 16. Mimi sio mwanasesere, hivyo sitomruhusu mtu yote kushika wala kuchezea sehemu za maumbo yangu ya siri.
Wazazi na walezi na wasichague kusema na sisi juu na hasa juu ya zawadi hii ya miili yetu. Chagueni kutuelekeza na kututhaminisha juu ya miili yetu.
Hele, hele. Afya.
Yesu kwetu ni rafiki, mwambiwa pia. Tukiomba kwa Babae, maombi yasikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia. Haifai kufa moyo, dua atasikia. Msalimie mwenzako, mwambie nakupenda. Inua mikono, tumsifu Yesu. Tabasamu na mwenzako, mwambie nakupenda. Inua mikono, tumsifu Yesu. Yesu kwetu ni rafiki, mwambiwa pia. Tukiomba kwa Babae, maombi yasikia. Msalimie mwenzako, mwambie nakupenda. Inua mikono, tumsifu Yesu. Tabasamu na mwenzako, mwambie nakupenda. Inua mikono, tumsifu Yesu. Yesu kwetu mwambie nakupenda. Inua mikono, tumsifu Yesu.
Huu ni mnara. Ni mnara wa nini? Hebu mtueleze, huu ni mnara wa nini?
Machafuko!
Machafuko, machafuko. Oh, maskini. Kila kona ni machafuko. Dunia
nzima imejaa ututusi. Mzigo umelemea na kutaka kuanguka.
Watoto wa mtaani.
Machafuko!
Machafuko, machafuko. Oh, maskini. Kila kona ni machafuko. Dunia yote imejaa utusitusi.
Na mzigo umelemea
karibu kuanguka.
Kuvunjika kwa ndoa.
Watoto wa mitaani.
Usagaji.
Haya yote chanzo yake ni
Haya yote chanzo chake ni uasi wa sheria ya Mungu.
Neno Babel au machafuko lilianza katika uwanda wa nchi ya Shinar. Eneo hili lipo katika upande wa kusini mwa Mesopotamia.
Leo ni Iraki Kusini. Hapo ndipo mnara wa Babeli ulijengwa.
Kwa nini mnara huu uliitwa Babel?
Simulizi hii ya Mwanzo sura ya 11 fungu la 9 nasema hivi.
Jina lake. Kwa sababu hiyo jina lake litaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote.
Na kutoka huko Bwana akatawanya waende usoni pa nchi.
Kusudi wa mnara wa Babeli ni nini?
Kwa sababu ya ukaidi wa neno la Mungu.
Kujilinganisha na aliye juu.
Kushindwa kuamini ahadi za Mungu maishani mwao.
Kujiletea utakatifu wao wenyewe.
Maendeleo yupo, maendeleo yupo.
Hello. Hello. Hello.
Nyie njoni. Si mnakumbuka wakati wa gharika?
Ndio.
Mungu aligarikisha watu kwa gharika.
Ndio.
Sasa tujenge mnara ili tumfikie huko aliko.
Haya.
Teni matofali. Flavia, lete udongo. Nimekwambia ulete udongo.
Kweliko hayo.
Nimekwambia ulete udongo, mbona umeleta?
Kweliko hayo.
Ah. Wewe kaleta udongo. Nimekwambia ulete udongo, mbona umeleta matofali? Wewe nimekwambia ulete udongo, mbona umeleta matofali?
Mbona naongea kidogo? Ile hai. Ile hai.
Ah, bana mimi sikuelewi, wewe ondoka.
Bebe kenage minze. Kenage minze.
Na wewe unaongea nini? Mbona ushaanza kubadilika?
Ukizoni sombola shi.
Ah.
Nakola ukene minze lolo. Wewe kwele lako bana. Nakola ukene minze ngagane wana ule ni changa yado.
Wewe lete udongo. Nimekwambia lete udongo.
Be unena lenga.
Sasa tunafanyeje hapa?
Nena lenga.
Ehe.
Kweli kwa hayo.
Katika kitabu cha Ufunuo,
Mtazame Mwokozi
Usoni mwake mzuri, mambo ya dunia
katika kitabu cha Ufunuo 17 fungu la 6 inaelezea vizuri tawala hizi mbili za dini.
uso wake tukiuona.
Mmoja ulikuwa unamwamini Mungu na kuamini Biblia yake.
Mtazame Mwokozi usoni mwake
Mfumo wa pili unaelezea tumaini la mamlaka ya wanadamu na kwa njia
mambo ya dunia ugeuka, uso wake tukiuona.
ya kuwaheshimu na kuwatumikia viongozi wa dini ambao ni wanadamu.
Katika kitabu cha Mithali sura ya 16
Uona
Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia ugeuka, uso wake tukiuona.
25, neno la Mungu lasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mungu akubariki unapofanya maamuzi.
uona
Wenzetu walipomwasi Mungu waliangamia. Na sisi leo tuna nafasi ya kuchagua kati ya kwenda wapi, kati ya kuangamia au kwenda katika uzima wa milele.
tazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia ugeuka, uso wake tukiuona.
Mungu aweze kutubariki tunapokuwa tukitafakari maneno hayo.
Haya yote yanapatikana katika makala yaliyoandikwa na Angel Manuel Rodriguez ambayo makala hiyo inaitwa The Closing of the Cosmic Conflict, The Role of Three Angels Messages, katika ukurasa wa 43.
Haya, tusimame juu, twende. Piga makofi wenyewe. Hey.
Unabii.
Unabii, tuje mbele. Unabii, unabii, tusogee. Unabii, wakati huo tunasogea.
Hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo kwa wateule wake. Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi.
Katika darasa la umri wa miaka 10 hadi miaka 14 tulijifunza habari ya unabii. Katika habari ya unabii tulijifunza somo moja lililokuwa linasema malaika watatu na mimi. Somo hili lilikuwa linapatikana katika kile kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 6 hadi la 12. Naye inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiria wakao juu ya nchi, kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, au kuipokea chapa yake katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao panda juu hata milele na milele. Hao wamwabuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokee chapa ya jina lake. Hapo ndipo penye heri na hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Amina. Lakini pia katika darasa letu la umri wa miaka 10 hadi 14 tulijifunza habari za sanamu hii hapa. Wangapi wanaiona? Wangapi wanaiona hii sanamu? Hii sanamu ina kichwa, kifua na mikono, tumbo na kiuno, pamoja na miguu pamoja na nyayo. Wangapi wameiona? Huku mmeiona hii sanamu? Kama mmeiona nipungie mkono. Upande huu wangapi mmeiona? Semeni amina. Sasa sanamu igeuzie huku. Na watoto mmeiona hii sanamu? Mmeiona hii sanamu wote? Semeni amina. Habari za hii sanamu zinapatikana katika kile kitabu cha Danieli 1 fungu la kwanza hadi la 3, Danieli 2 fungu la kwanza hadi la 3. Na inasema, katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake mfalme Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika na usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akaamuru kuwaita waganga, wachawi, wasihiri na Wakaldayo ili wapate kumweleza ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Amina.
Lakini hao waganga, wachawi, wasiri na Wakaldayo walipoingia kwa mfalme hawakuweza kuitafsiri ile ndoto. Lakini mtu mmoja aitwaye Danieli aliweza kuitafsiri ndoto ya mfalme kupitia uwezo wa Mungu. Amina. Ndoto ya mfalme alitafsiri kama ifuatavyo. Alimweleza kwamba mfalme aliota ndoto aliyokuwa ameonyeshwa sanamu kubwa kama hii mnayoiona hapa. Sanamu nimwambia ilikuwa na kichwa, kifua na mikono, tumbo na kiuno, miguu pamoja na nyayo. Kichwa hiki kina rangi gani? Kichwa kina rangi ya dhahabu. Dhahabu inawakilisha ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli ulianza kutawala mnamo mwaka wa 605 hadi mwaka wa 539 KK kabla ya Kristo. Baada ya huu ufalme uliinuka ufalme mwingine wenye nguvu zaidi. Ni ufalme ambao ulikuwa na, katika hii sanamu ulikuwa na rangi ya fedha. Fedha iliwakilisha ufalme wa Wamedi na Waajemi. Wamedi na Waajemi walianza kutawala mnamo mwaka wa 539 hadi mwaka wa 331 KK kabla ya Kristo. Baada ya huu ufalme ukaibuka ufalme mwingine tena. Ufalme tunaoona hapa ni tumbo pamoja na kiuno. Wangapi tunaona? Huu ufalme ni ufalme wa Yunani au Wagiriki. Kwa sasa hivi wanajulikana kama Wagiriki, lakini kipindi kile waliitwa Wayunani. Huu ufalme ulianza kutawala mwaka wa 331 hadi mwaka wa 168 KK kabla ya Kristo. Lakini pia miguu na nyayo ni nusu chuma na nusu udongo. Huu ufalme ulianza kutawala mwaka wa 168 KK katikati ya karne ya tano, katikati ya karne ya tano baada ya Kristo. Huu ni ufalme wa Rumi. Lakini Danieli baada ya kuitafsiri sanamu anaendelea kumweleza mfalme ya kwamba alionyeshwa jiwe kubwa ambayo alikuchongwa kwa mikono ya binadamu. Jiwe hilo ni Yesu Kristo. Amina. Alimwambia kwamba mfalme, Yesu Kristo ndio jiwe ambalo atakuja liponde na kuivunja vunja hii sanamu yote, lakini pia hilo jiwe Yesu Kristo, ufalme wako utasimama na utadumu milele na milele. Amina.
Haleluya! Haleluya! Kuna watu hawawezi kueleza kama huyu jamaa alivyoeleza hapa. Simamisha mtu hapa uone. Hayo ma KK anayasikia tu kwenye nani? KK. KK. Tusimame. Jamani tusimame. Haleluya! Watoto mmechoka? Mmechoka? Kama mmechoka basi tuondoke. Sasa sinauliza kama mmechoka. Kama hamjachoka simameni tuendelee. Mwalimu twende.
Sauti yauliza nimtume nani? Na mimi najibu nitume mimi. Watoto wa Mungu wanapotea, alishaahidi yupo na mimi. Nitakwenda kuhubiri watoto wa Yesu. Nitakwenda kuwaleta warudi kwa Yesu. Nitakwenda kuhubiri watoto wa Yesu. Nitakwenda kuwaleta warudi kwa Yesu. Watoto waumwa hospitali, wengine waishi kwenye hatari, wengine hawana matumaini, wengine hawana kinga ya mbingu. Nitakwenda kuhubiri watoto wa Yesu. Nitakwenda kuwaleta warudi kwa
Haya. Sasa tuwalete wale wenye mafungu. Tutakuwa na watu wachache, sio wote. Wale mafungu njooni, tutateua wachache kama wawili hivi watatuwakilisha, alafu kisha tutakuwa tunamalizia programu zetu. Wale wenye mafungu njooni.
Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, hayadilikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbao za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawa sawa, kwa maana wewe ndio uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni kwa mama yangu. Nitashukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi wa pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga. Niamkapo nikali pamoja nawe. Ee Mungu, laiti ungewafisha waovu na watu wa damu, ondokeni kwangu. Kwa maana wakuasi kwa ubaya na adui zako walitaja jina lako bure. Ee Mungu, je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia? Nisikasirike nao wakuasio? Na wachukia kwa ukomo wa chuki, wamekuwa adui kwangu. Ee Mungu, nichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Amina. Fungu hili linapatikana kitabu cha Zaburi 139 mstari wa kwanza hadi wa 24.
Jamani, mpeni amina. Mpeni amina tena.
Amina.
Mpeni amina tena. Yaani unapoona mtoto anakariri mafungu kiasi hicho, unapaswa umpongeze. Na sisi kama walimu tunajivunia tukipata mtoto mmoja wawili wanaokariri hivi, tunasikia raha. Haleluya.
Amina.
Basi sasa tusimame, sisi tunaondoka, tumemaliza kilichotuleta. Mwalimu, jamani, tusimame au bado mnataka kubaki hapa?
Hatutaki.
Ah, ndiyo ya wapi? Ah, tuamkeni twende. Tuamke twende, tunaondoka. Kwa mistari vile vile tulivyokuja. Mwalimu, chukua wanafunzi wako. Jamani wazazi, tungekuwa mnatupigia sasa makofi, tunaenda. Mtupigie tu makofi kama muziki unavyotaka. Chwa. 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 Hivyo. Kama wewe mzazi upigi, labda wewe utakuwa una wivu. Kama sio wivu basi una kitu kingine ndani yako. Chwa. Hivyo hivyo. Maua nayo tumewapambia hapa safi. Twende.
Asante sana wazazi kwa kutusikiliza. Tulikuwa na Mwalimu Edison Ngara. Tafadhali Mwalimu Edison njoo utusalimie. Baada ya salamu hizo tutakuwa tunaondoka wote. Njoo Mwalimu Edison.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni sana kwa kutusikiliza, na niwashukuru sana wazazi ambao wenye watoto wa umri wa miaka 0 hadi 3. Bwana wabariki sana. Wametuunga mkono pamoja na wake za wachungaji. Bwana awabariki sana. Tunawashukuruni sana na Mungu awabariki sana.
Asante mwalimu. Tunapotoka hapa tunaelekea kwenye kambi letu. Kule sasa tunaenda kumalizia sherehe zetu. Tutapeana zawadi huko. Na mzazi usimchukue mtu ambaye hajachukua zawadi. Wewe usiondoke na mtoto. Kama una haraka zako wewe nenda. Umwache amalizie kambi lake. Bwana hawabariki. Haleluya. Amen. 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 Watoto, kama kuna mtu ameondoka na maiki asiende nayo. Rudisha maiki za watu.